Ya Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na wasalimu kila mtu katika jina la Yesu Kristo, nikiwaambia Mungu anawapenda tena sana na anawazia mawazo mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma maandiko ya Mungu katika kitabu cha Mathayo ama Matthew ya 12 kuanzia 36 mpaka 37. Neno la Mungu lasema kwamba kila mtu atahukumiwa kwa maneno yake ama kwa kinywa chake wakati siku ya kiyama ikifika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo chochote unachozungumza utahukumiwa nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu, macho ya Mungu yatazama mazuri na mabaya. Kwa hivyo wakati unatenda mabaya, Mungu anajua. Wakati unatenda mazuri, Mungu anajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati unanena mabaya, Mungu anajua. Na kila kitu kinaandikwa. Kwa hivyo chunga mdomo wako, chunga ulimi wako wakati unazungumza. Ni kwa sababu unaweza kuwa umeokoka sana, unaomba sana, unanena na ndimi sana, unajua maandiko sana, lakini ulimi utatuma uingie jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa unatoa sadaka kwa wingi, unaweza kuwa unatoa fungo la 10, unaweza kuwa unasaidia wajane, wayatima, masikini wote. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ulimi wako utatuma ukose kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo chunga kinywa chako wakati unazungumza. Jua kenye unazungumza ni kitu kia, yani ni kitu ya ukweli, ni kitu ya uongo. Haufai kuzungumza mambo maovu. Haufai kuzungumza mambo machafu, mambo ya kuharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta wengine wameokoka lakini ulimi wao ni poison. Ulimi wao kazi yao ni kugombanisha, kupiganisha, kuharibu, kuchafua. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu atahukumiwa kwa yale maneno anazungumza. Sio dhambi tu ya mwili, hadi kuzungumza. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wanadhania wakahaba tu ndio watahukumiwa, walevi tu ndio watahukumiwa, wachawi tu ndio watahukumiwa, lakini hata kinywa chako, kile unachozungumza ni mambo ya kubariki ama ni mambo ya kulaani, ni mambo ya kuinua ama ni mambo ya kushusha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo chunga ulimi wako wakati unazungumza. Wacha ukuwe mtu mwenye hekima. Ambia Mungu akupe control katika kinywa chako. Na ndio maana tulipatiwa ulimi mmoja, tukapatiwa masikio mawili, ili tusikie sana lakini tuzungumze kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unakuta mtu ni mshirika lakini kazi yake ni kuongelelea watu vibaya, kazi yake ni kuaibishana, kazi yake ni kuongea uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache kuongea uongo, wachini tuongee mambo mazuri, mambo ya kujenga. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hujui kitu nyamaza, na kama unajua ni mbaya, wewe piga magoti na uombe. Ambia Mungu akusaidie kunyamaza, akusaidie kuongea mambo mazuri, mambo ya kujenga, mambo ya kubariki, sio ya kulaani. Lakini unakuta pia watumishi wa Mungu wanapenda kulaani sana kuliko kubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Wachini tukua watu wa kubariki, watu wa kufungua, watu wa kujenga. Tuache kukua watu wa kuharibu na kuongea uongo. Tumeokoka sana lakini vinywa zetu zimejaa uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeokoka sana, tunaenda kanisani, tunaomba, lakini tunaongea mambo ya uongo, tunaongea vitina, tunaongea mambo machafu. Unakuta mtu ameokoka lakini yale mambo inatoka katika kinywa chake ni mambo ya kushangaza. Bwana Yesu apewe sifa. Jua utahukumiwa kwa sababu ya kinywa chako. Kwa hivyo control yourself. Kama unajua kuongea sana, unapenda kuongea, punguza kuongea. Bwana Yesu apewe sifa. Heri usome maandiko ya Mungu kila wakati. Heri usikize nyimbo, yani jaribu kuacha. Na najua wakati unaomba Mungu, Mungu anasikia, ni yeye alikuumba. Kama unajua shida yako ni kuongea, ambia Mungu, tafadhali Mungu nakuomba funga kinywa changu, nisikuwe na nena mambo mabaya, mbali ninene mambo ya kubariki, mambo ya kujenga, mambo ya kuinua. Masengenyo tuache, vitina tuache, chuki tuache. Bwana Yesu apewe sifa. Kuongea sana mambo ya laana tuache. Wachini tukue watu wa kubariki, watu wa kuinua. Ukiona mwingine amepita njia mbaya, wewe mtengeneze. Wacha kumwambia huyo anapita huko sijui anajifanya. Wewe omba. Bwana Yesu apewe sifa. Muombe, ongea naye, mwambie mtu akaangi hivi, mtu asemangi hivi, mtu anasemanga hivi. Kwa sababu usipomwambia atajuaje? Maybe wewe unajua, yeye hajui. Kwa hivyo tukue watu wa kutengenezana kama vile Yesu anavyopenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali Yesu alikuwa akienda, alikuwa anatenda mema. Na tayari tumesema sisi ni Wakristo, ni lazima tufuate njia ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache kufuata akili zetu na mawazo yetu. Tuache kukua watu waombea ombea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu awabariki na mkuwe na siku njema. Chunga kinywa chako usije ukakuja kuhukumiwa kwa sababu ya maneno yako. Punguza mdomo wako na Mungu akubariki.